Unajua saa nyingine ni vigumu kumwacha mama katika hali hii, au mnasemaje ndugu zangu? Kwa sababu tunaomba kazi kwa ajili ya mateso haya ya wakina mama. Mama, hebu chukua maiki ueleze una shida gani mama? Haya mama, zungumza tu mama.
Rais wangu nakupenda sana. Rais, asante kwa yote. Rais, na barua yangu kaichukua yule kule, naomba nikukabidhi mkononi mwako rais wangu.
Nini mama?
Barua yangu naomba.
Wewe iseme tu kwenye barua pameandikwa nini mama?
Barua yangu inahusu
Isije ikawa barua ya mapenzi.
Ndiyo rais.
Eleza shida yako mama.
Rais, hivyo hivyo ulivyosema. Barua ya mapenzi.
Nilivyosema ni ya mapenzi. Nani unamtaka sasa mama? Jamani, mumuache, mumuache, mumuache. Unamtaka nani mama? Muachieni tu, mumuachie jamani msee. Uongozi lazima uongoze watu wote. Haya mama, mpeni maiki, mpeni maiki. Unajua kupendwa napo ni vizuri. Na umri kama unaniruhusu ruhusu hivi. Hebu eleza mama, ehe.
Rais, mimi nashukuru sana. Nilikuwa mwathirika wa uwanja wa ndege mtaa wa Chaduru. Rais, nyumba niliyonunua ilikuwa inadaiwa na mwenye nyumba alikuwa amechukua ameiweka kwa ajili ya mkopo katika benki ya NMB. Sasa walivyokuja wathamini, hela iliyotoka ni laki nyingi, milioni nyingi sana ambazo kwa uwezo wangu rais sikuweza. Sasa kusudi ni nyumba iwe jina langu, nikaandika barua yangu kusudi unihurumie kwa hilo rais wangu, na kuomba na kubembeleza. Mimi ni mama mjane na mayatima watano, wawili wa mwisho wanasoma, na hela tuligawana sawa kwa sawa, hao wawili tuligawana, tulichanga tukanunua nyumba. Naomba msaada wako rais wangu.
Haya mama, nimekusikia. Waziri wa Sheria na Katiba, njoo hapa. CCM oye! CCM oye! Haya Mheshimiwa Mwigulu njoo hapa. Haya, chukua jina la huyo mama, chukua namba yake, anza kushughulikia yeo ishu yake. Haya mama, huyo hapo. Kama ni mapenzi basi huyo hapo anafaa zaidi mama. Haya, asante sana. Haya, mwachie huyo mama, mwachie, mwachie tu. Ninachotaka tu kusema ndugu zangu wana CCM ni mengi mno yaliyofanyika. Ukiangalia tu Dodoma hapa, Dodoma ni mengi. Hata uwanja ule tumeupanua, majengo mengi yamejengwa. Dodoma hapakuwa na taa, leo kuna taa za traffic light. Unaweza ukazungumza mengi, ghorofa zinajengwa tu. Na kwa sasa hivi tuna programu kubwa ya kujenga barabara ya njia nne ya kilomita 110 kuzunguka mji wa Dodoma. Fedha ipo zaidi ya bilioni 700 zipo. Sasa hivi tunataka kujenga uwanja wa ndege wa Msalato. Fedha zipo, tena zimeshatangazwa, bilioni 600 zipo. Kwa hiyo ukiangalia tu yaliyopangwa kwa ajili ya kutengenezwa hapa Dodoma, sioni mtu mwingine wa kuja kuyafanya hayo isipokuwa kiongozi wa CCM. Tumejenga reli kutoka Dar es Salaam kuja mpaka hapa Dodoma. Upande wa Dar es Salaam mpaka Morogoro iko 87%. Kutoka Morogoro kuja hapa ni 32%. Tutahitaji kununua mabehewa, tutahitaji tuikamilishe na iendelee mpaka Mwanza. Nikafikiria ndugu zangu wana CCM, nikasema ni mimi na Mama Samia na CCM yangu ndio tunaweza tukayatekeleza haya yote. Nikajua nikiyaacha yataachiwa pale.
Nikiyaacha yataachiwa pale. Nikafikiria, tumejitahidi tulipoingia madarakani mwaka 2015, ni vijiji 3,000 tu ndio vilikuwa vina umeme Tanzania nzima. Tanzania nzima tuna vijiji zaidi ya 12,000. Katika kipindi cha miaka 5 tumepeleka umeme vijiji vimefika 9,402. Kwa hiyo ukipiga hesabu za kawaida, maana yake tumebakizwa na vijiji 3,000. Nikafikiria kama tangu uhuru mpaka 2015 nilipokuwa ninaingia mimi na chama changu cha Mapinduzi tulikuwa na vijiji 3,000. Leo tuna vijiji 9,000. Nikichukua tena miaka 5 na CCM yangu, vile vijiji 3,000 vitanishinda. Ndiyo maana nikasema lazima niombe kura ili kusudi nikamalizie hiki kiporo kikubwa ambacho kimebaki, kwa sababu ninajua fedha tutapata wapi, tutabana wapi, na ni mafisadi gani watazitapika ili ziende kutumika kwa ajili ya wananchi. Unalima pamba, unakwenda unaisafirisha kama malighafi, unaipeleka nje, wanakwenda kuprocess. Ukishapeleka nje, maana yake umepeleka ajira nje. Halafu wakishatengeneza nguo wanakuletea wa ambazo zimevaliwa, wanazivaa kwanza huko, halafu wanakuletea wewe mitumba, wakati pamba ni yako. Hilo mnalitaka hilo vijana? Sisi tunataka tukilima pamba yetu tunaiprocess hapa kwenye viwanda vyetu kwa kutumia umeme wetu wa Stiegler's Gorge. Zile nguo tunawapelekea, ikiwezekana tunazivaa kwanza, halafu mitumba tunawapelekea